Niliyoyaona baada ya kuzungumza na watu wachache kwa kuwauliza maswali. Dhamira ni kutaka kujua wanaufahamu au wanajua tatizo lao kabla hajaanzishiwa dawa, baada ya kuanzishiwa dawa, hatima ya dawa. Nasema niliyoyaona kwa maana nimekutana na mtu wa jinsia ya kike, nikamuuliza baada ya kusalimiana, nikamuuliza bi mkubwa, ilikuwaje ukagundulika wewe ni positive? Akanambia, mimi T.R.Msigwa, mwenza wangu au mume wangu alikuwa anaumwa sana. Wakati wanampatia matibabu, baada ya kuchukua vipimo vyote, akaonekana ameathirika na ugonjwa wa kisasa kwa maana ya virusi vinaoleta ukimwi. Ikalazimika na yeye aende kukagua afya yake, lakini kabla hajakagua afya yake alikuwa na dalili za homa za mara kwa mara, mwili kuchoka, homa kali, akijitibu baada ya muda mfupi homa inarudi kuwa kali. Hii hali imetokea kwa muda mrefu. Kwa alipopata taarifa hiyo hakushtuka sana baada ya kugundulikana na yeye pia ni positive. Alipogundulika ni positive, akaanzishiwa dawa, lakini alipoanzishiwa dawa hakuwa na taarifa sahihi ya afya yake. Kwa nini hakuwa na taarifa sahihi ya afya yake? Nimeigundua baada ya kumuuliza maswali. Akanambia, nilipogundulika nimeathirika, nilianza kutumia dawa. Nikamuuliza kiwango chako cha damu kilikuwa kiasi gani? Akanambia sikuwa na taarifa hiyo. Kiwango chako cha CD4? Akanambia nilikuwa sina taarifa hiyo. Kiwango chako cha kiwango cha virusi, kwa maana wanaita viral load, tulikuwa sina taarifa hiyo. Huenda faili lake lilikuwa lipo kwa daktari, lakini mgonjwa alikuwa hana taarifa. Nikamuuliza mwaka wa kwanza ulipata faida gani? Kwa maana tokea uanzishiwe dawa kiwango gani kiliongezeka, kiwango gani hakikuongezeka? Kwa maana CD4 zimeongezeka, kwa maana viral load haikuongezeka au imeshuka kiasi gani? Akanambia, kaka, sina taarifa hii. Kwa maana hiyo amekula dawa zinazotolewa na wataalamu kwa lugha iliyozoeleka au madaktari kwa lugha iliyozoeleka kwa muda wa mwaka mzima, hana taarifa sahihi ya afya yake. Hili ni jambo ambalo nimeliona, na bahati nzuri nimekuwa na tabia ya kukutana na watu walioathirika na kufanya nao mazungumzo. Inakupa picha namna gani mtu anavyopoteza uasilia baada ya taarifa kuwa positive. Hajui chochote isipokuwa ni kumeza dawa. Mgonjwa aliyofanya naye mazungumzo amemeza dawa takriban miaka 7. Miaka 7 ya kumeza dawa bado amekuja kujua kiwango chake cha virusi au kupima viral load kwa mujibu wa kauli yake miaka 3, kwa maana miaka 4 alikuwa anatumia dawa, na kwanza alipewa dawa nyeupe, baadaye akaja kupewa dawa za rangi kama nyekundu nyekundu hivi, kwa lugha nyingine rangi yake brown fulani hivi, lakini ni kama nyekundu. Kwa nini nimeyazungumza haya? Nimeyazungumza haya kuwahamasisha wagonjwa, wana kila sababu ya kujua afya yao, wana kila sababu ya kuuliza taarifa sahihi ya afya yao. Mama huyu mpaka anabadilishiwa dawa, na akauliza kwa nini mnanibadilishia dawa? Akasema sasa hivi zinatoka hizi, hizi hazitoki.
Sasa hizi hazitoki kwa maana kampuni imeshindwa kuzalisha, hizi hazitoki kwa maana ipi? Mama huyo hana taarifa yoyote. Hili ni jambo ambalo linahuzunisha sana kwa watu ambao tunaamini wameenda shule. Mtu aliyokwenda shule, tafsiri yake ana mwanga fulani unaweza ukamuonesha njia bora ya kupita ni ipi katika safari ya maisha yake. Inapokuwa amekwenda shule na akamaliza, kwa maana akaelimika, lakini bado kichwa chake hakijakuwa na nuru, ni bora ya mtu ambaye hakwenda shule, kwa sababu angeelimishwa huenda angejua zaidi. Kwa haya ndio tunayoyaona kwa watu ambao tunaamini wameelimika zaidi kuliko watu wengine. Tatizo kubwa linalowakabili wagonjwa ni kutojua njia ipi bora ya kufanya. Lakini nimkumbuke rafiki yangu Brigedia Rupogo, Mungu amweke mahala panapostahiki kutokana na kile alichokifanya katika dunia. Mimi kama rafiki yangu namwombea Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Brigedia Rupogo wakati anastaafu aliwaalika, yani alialikwa na watu walioathirika na virusi vinavyoleta ukimwi. Bwana mkubwa huyu wakati anawaaga wagonjwa walioathirika aliwaambia maneno machache sana. Aliwaambia, ambianeni kama kuna sehemu kuna ufumbuzi, mkatafute ufumbuzi huo. Ikiwa hakuna ufumbuzi huo, basi nendeni mkale ARV. Tafsiri yake unapokwenda kula ARV, tafsiri yake umekubali zenyewe ndio kuwa kinga mbadala ya afya yako. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo linawakabili watu wengi sana. Jana nilifatwa na mama mmoja mwenye binti mmoja ambaye ameathirika na virusi vinavyoleta ukimwi. Binti huyu amepewa dawa hizi ambazo tunaamini zinatolewa kwenye mikono salama, kwa maana ya kidaktari, lakini inaonesha amepata infection kubwa kwenye figo baada ya kutumia dawa hizi, na hali yake ni tete zaidi. Imelazimika atafutwe T.R.Msigwa. Mama huyu huenda angenijua kipindi cha nyuma angenufaika zaidi, lakini naamini Mungu ana makusudi makubwa sana kunikutanisha na mama huyu kwa mgonjwa ambaye yuko chini kabisa, amelala, hawezi kuinuka, hawezi kula, hawezi kufanya chochote, yuko katika hali mbaya.